Kanisa limekufa hili sasa, halijali karama. Karama zikiondoka, hata uwezo wa kuwaleta watu kwa nguvu za Roho unaisha. Inabidi mtumie mipira na sarakasi kukusanya watu. Mimi naongea tu sasa hivyo na miaka 56 huku ndani mimi nimehubiri mikutano mingi, na hao wanaotumia sarakasi na nini walikuwa wadogo, wamekuwa wamenikuta humu. Sasa wananiambia nini? Wamenikuta mimi nahubiri eti. Hatuna mic, hatuna speaker, chochote. Kina Mzee Kulola wameanza, hamna mic, hamna speaker. Kina Mzee Lazaro, hamna mic, hamna speaker. Lakini watu walijaa na walisafiri toka mikoa mpaka mikoa. Usiniambie utoto hapa wewe.
Magongo yako.
Lift up your crutches.
Haraka.
Quick.
Tokea hapa.
Inua juu. Nini kimetokea?
Baba hapa kwa miaka 7 alikuwa anatembea hili gongo mtume.
Miaka 7.
Miaka 7 mtume.
Anatumia nini?
Anatumia hili gongo hapa.
Ndio.
Lakini sasa hivi mara baada ya maombi amechukua hatua kutoka kule nyuma mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Inua magongo yako. Anza kutembea.
Apostle.
Njoo hapa.
Apostle, kuna kitu hapa.
Njoo hapa. Pale nyuma.
Apostle, kuna kitu hapa.
Pale kwenye magongo.
Kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Huyu baba kwa muda wa miaka 4 alikuwa atumia magongo ya kutembea.
Inua juu.
Baada ya maombi sasa hivi amenyanyua anatembea mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna kitu hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa miaka 4 alikuwa anatembelea haya magongo mawili.
Miaka 4.
4 mtume.
Ndio.
Baada tu ya maombi sasa mama anatembea bila magongo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Huyu baba alikuwa anatumia magongo haya kutembea.
Alikuwa anatumia hayo Miaka 4.
miaka 4 mtume. Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi sasa hivi amenyanyua anaweza kutembea.
Njoo, tembea. Tembea. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna kitu hapa.
Nini kimetokea?
Baba hapa kwa miezi 4 alikuwa hawezi kutembea bila haya magongo.
Nini kimetokea?
Sasa baba anatembea bila magongo.
Njoo. Inua juu magongo yako. Inua mikono juu, sema nimepona. Yule aliyekuja umebebwa.
Hajatuachia mafuta, hajatuachia udongo, hajatuachia vitambaa, hajatuachia machanuo ya upako wala keki za upako. Ametuachia Roho Mtakatifu anayetoa karama. Kanisa lina operate kwa karama. Kanisa lina operate kwa karama. Wahubiri wana operate kwa karama. Waimbaji pokeeni karama. Walimu pokeeni karama. Mashemasi pokeeni karama. Ni karama.
Nimetaka nikujulishe kwamba miujiza ya kina MWAMPOSA kwa sura kama hii, hii ni miujiza inayoitwa kafie mbele. Acha sisi tupige mpunga, we kafie mbele. Yaani hii ni miujiza ya kupigia pesa mjini, lakini usihusishe na miujiza kwamba ni Yesu anaponya. Yesu haponyagi hivi. Hii miujiza hii nimeshawahi kuonya na nimeshawahi kuona watu wengi walioingia kwenye madhara makubwa kwa sababu ya kulazimisha kutembea ili tuionekane mtu kapona. Miujiza kama hii, kwa sababu kuna wengine wanakuwa wamewekewa vyuma na madaktari, alafu anafika kwenye maeneo kama haya hajapona. Mimi nafahamu mtu amewekea vyuma, lakini umwambii jilazimishe. Kwenye Biblia inaonyesha huyu mtu atakiwa apone kabisa. Mimi nimewahi kuwa na kijana mmoja askari, nawaitaga vijana hata angekuwa mtu mzima kwa sababu ni watoto wangu. Alipata ajali, aligongwa na gari, mguu ulivunjika kabisa, ikampelekea kuokoka na kuja kanisani. Tukiwa katika maombi na ibada, alisikia, sio tukamwambia achia magongo, alisikia ubaridi na nguvu, akaona akaachia magongo. Akiwa na miaka 50, yani yuko na miaka 50, ajali yenyewe ya siku kadhaa, ameambiwa akae mwaka ndipo waje wacheki. Aliachia magongo baada ya kusikia ubaridi na nguvu iliyowafanya magongo yaende mbali. Yeye mwenyewe, sisi hatukumwambia achia, wala hatukuanza kushuhudia kwamba kaachia magongo amemponya Mungu, hapana. Yeye mwenyewe kaachia magongo, kesho yake Akaenda hospitali, kapima, kakuta mfupa umeunga. Ndipo akawaambia madaktari, niondoeni sasa chuma, hakina kazi. Madaktari wakajaribu kubisha, itakuwaje, imewezekana? Akasema Mungu kaniponya. Walao hiyo. Ila hii miujiza ya aina hii unakuta amepandanisha mifupa. Nimewahi, unajua nishasema hii ni kafie mbele. Hakuna ufuatiliaji wa karibu. Hapa atatokea mmoja wawili ambao itaonekana walipoanza mazoezi, kwa sababu vingine ni kumponya mtu kisaikolojia, mwoga, kuachilia magongo, mwambie tu tembea, jikaze, na kumbe ilikuwa tu ni kufanya mazoezi. Kwa akitokea huyo mmoja, yule alishuhudiaga pale akawa anatembea kwa shida, sasa anatembea kabisa. Tunafuatilia hao, lakini hatufuatilii waliokuwa wamewekewa chuma, waliokuwa wamepewa masharti ya kitabibu kwamba wasikanyage chini, wanapata madhara kiasi gani. Niliwahi kuona, nimeona wengi sana ambao mifupa inapishana, zinaanza kufanyika operation ambazo zingine zinaharibu kabisa uwezo wa mtu huyu kuja kutembea. Hoja ya msingi ni hii, kweli Mungu Yesu kabisa, Mungu mwenye nguvu anaponya hivi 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 hivi. Mungu mwenye nguvu anaponya hivi, yani hivi ndo kuponya kwa Mungu. Pana mtu wa Mungu. Biblia inasema hivi katika Matendo ya Mitume sura ya 5, sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni. Tusome moja waliokuwa napona kwenye Biblia. Tusome kwenda kusali saa 9, saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao hekaluni. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono na mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa na ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Tunaona huyu mwe anapona kabisa, akiwa pale chini vifundo vinapata nguvu, anaanza kurukaruka mwenyewe, ambii ruka, tembea, ametembea. Jamani, Mungu kama ni Mungu, kama ni Mungu aliye juu ya nguvu na mamlaka zote, mimi ninachosema, mimi namngoja kama atakuja kujitambulisha na kunitambulisha, awe anafanya vinajieleza vyenyewe.
Paka na bahati nasibu. Weka vikaratasi huku umeandika pikipiki, watu wanakuza. Haya, chukua vikaratasi, anayechukua pikipiki, mpe pikipiki, watu anashangilia. Haya, na kesho tutakuwa na pikipiki. Mnawaita watu kwa kutumia pikipiki. Mmekufa nawaambia. Hata kama hata muwe na majina makubwa. Allah,